Bongo Trendy TV.
Wewe unapaza mdomo Twitter, Clubhouse, Space, unaongea kule mpaka kope zinataka kuanguka. Serikali haijatufanyia kitu. Wewe umeifanyia nini jamii yako inayokuzunguka? Mtaani kwako tu. Huu ni mfano wa kuiga. Mo Green Entertainment, Mo Green Company Limited ni mfano wa kuigwa, kwa sababu huyo ameanza na kile alichokuwa nacho, alichokipata kwa jamii yake ya wakulima. Nikupe mkono kwa niaba ya mkurugenzi mkuu. Mwambie mkurugenzi alichokifanya. Hii ndio inatakiwa useme, tunasema uzalendo. Huu ndio maana halisi ya uzalendo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu amerudi. Tunajua toka tumepata uhuru nchi yetu inategemea pato lake katika nini? Kilimo. Ndio maana tukasema kilimo ni uti wa mgongo. Vijana leo wote nyinyi mmekaa waandishi wa habari, siku hizi tunalima. Kwa sababu gani? Tumerahisishiwa. Tuna makampuni yanatoa pembejeo, tuna makampuni yanatoa hivi. Kwa hiyo tunalima, tunafanya kilimo cha kisasa. Na waonya wote waliokuwepo kwenye Twitter, wapi kokote wanaomnyoshia kidole rais wetu Samia Suluhu Hassan, kuwa tunawaambia wao wajiulize wameifanyia nini nchi yetu ya Tanzania. Kwa heshima na taadhima, nataka nichukue nafasi hii ya kupokea kijiti. Leo nimekabidhiwa rasmi Town Classic Band. Mnajua sisi watu wa Kigoma tuna ule ubembe ubembe ule. Afu watu wa Kigoma unajua tumekaa kule hapa hapa Mwijaku, hapa Mwijaku, kalianale kaka Mwijaku, oh, kaka Mwijaku, kalianale kaka Mwijaku, oh, kaka Mwijaku, pa puku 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 pa pa bana. Nipo nafikiri nipo.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hawa sasa hivi ni vijana wangu. Sasa watanisikiza mimi nini nataka katika njia hii. Na niwaambie ujio wa Town Classic Band. Kwanza niwaambie mmemfurahisha mkuu wa mkoa wetu, kipenzi cha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni kipenzi cha muziki wa dansi. Naongea nikiwa na akili timamu huku nikimnyosha kidole.
Kweli kabisa.
Mmeenda kumkuna mkuu wa mkoa kwa kazi anayoifanya jiji ya Dar es Salaam, ugumu wa jiji hili na anayopambana nayo. Sasa leo naweza nikasema Amos Makalla, mkuu wa mkoa, kipenzi cha wana Dar es Salaam, umepata sehemu ya kwenda kupumzika. Town Classic Band. Nani asijua kwa mama Amos Makalla ni mpenzi wa bendi? Hapendi hizi bongo flavor zenu hizo. Mnadanganya danganyana, mmekaa uongo tupu. Mnaonekana wivu, husda. Tamwekaje huko? Takifanikiwa kidogo mnaenda mnamroga, mnafanya vitu vingi takataka. Kwenye bendi hakuna hayo mambo, unaburudika, unarendemka, unakaa chini. Mimi niseme hiki kijiti nimekichukua na mizali nimekichukua hichi kijiti, sio tu katika utunzi, lakini katika tutaenda baadhi ya mikoa kama mitano, na rasmi tutaanza na mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari, ambapo tamasha na la ngumi litafanyika pale Jamhuri Morogoro tarehe 25. Basi kabla ya tamasha lazima Town Classic, ule mji kasoro bahari, nataka tuupindue kichwa chini miguu juu. Yaani watu wajue kuna bendi imeingia. Naomba nitangaze, mtu mwenye bendi yake yoyote, iwe ya zamani iwe ya sasa hivi, kama anaweza kubato aseme. Hii hodi naambia, sijui kuna Twanga Pepeta, sijui kuna nani, wazee hao wote, sijui kuna nani mkubwa na kuna bendi zote mnazijua nyinyi takataka. Tunaambia Town Classic imekuja kufanya mabadiliko. Tunakuja kufanya mabadiliko kwenye stage, lakini kuna upigaji, uimbaji, lakini na namna tunavyorendemka tunapokuwa sehemu ya husika. Kwa hiyo naomba niite wito wenye maharusi, wenye sherehe zao za kiserikali, wenye sherehe zao za kipaimara, jamii, Town Classic ipo kwa sababu yao, ama sivyo? Hii ni onyo, na nilikuwa natamani mkurugenzi nimpigie hapa simu live hapa. Hebu mtafute mpige live. Na ombi langu, kwa sababu tunaona muziki wa Bongo Flava wachache ambao wanakwenda wanajua kukaa kwenye vyombo. Wachache ambao wanajua kukaa kwenye vyombo. Nataka mkurugenzi tutazame tunaweza tuka collab vipi au tukatengeneza battle vipi tunapoelekea Morogoro. Mtu kama Barnaba Classic ukimweka kwenye vyombo mnaonaje? Sasa tunataka tutengeneze chemist moja tunaenda Morogoro. Mtu kama Linah Sanga amepitia THT, tunatengeneza chemist fulani tunapoenda Morogoro. Yaani wao wanakuwa wanaingia papa.
Cheza live.
Ni kubwa sana. Lakini nataka nimwambie pia mkurugenzi, amekuja na bendi, tuna wasanii wa Bongo Flava wachache ambao wana akili.
Msahau Angela lakini.
Lazima unaweza tara Pemba tena. Na tulizungumza jana, nilimwambia njia tunamchukua, anaenda Morogoro.
Nitakurusha Mtwara.
Lakini zuri zaidi nilikuwa nataka nimwambie mkurugenzi, tuna msanii kama Alikiba ambaye kwa sasa anatuwakilisha vizuri sisi Tanzania. Umeona Marekani alivyosimamisha mji. Nimeambiwa Biden amesimama kufanya kikao kwa muda wa nusu saa kuuliza hapa nchini kuna nani kaingia. Akaambiwa kuna Mtanzania kutoka Tanzania anaitwa Alikiba, mfalme wa kucheza na sauti na makoromero, yuko Marekani. Nchi imesimama. Unafikiri kwa nini ndege ilianguka ziligongana zile? Mtikisiko Alikiba. Rubani anaambiwa kaingia mfalme hapa, wamechanganyikiwa, wameenda kugongana ndege. Haya inabidi aheshimike, na nimemwomba Alikiba ahudhurie, nimemwambia tafadhali hudhuria maziko ya wale marubani. Na ndio maana umeona Alikiba haposti kwa wakati, nimemzuia kwa sababu alivyoingia alivyoposti wale marubani wakakaa online. So jana kizazi zetu zina internet, wakakaa akaona Marekani kuna mwanamuziki kaingia. Anashangaa anashindwa kusoma ramani, wanakutana uso kwa uso. Wanamuziki kama wana bitu wa hendo, mtu kama Alikiba lilibwasha likubwa limeenda kusimamisha Marekani. Hapa tuna msanii anapiga kelele kila siku, ana cheat, ana edit. Mwambino kafanya kazunguka mataifa yote, hajawahi kujaza kama juzi mfalme alichokijaza. Unapokizungumza unakielewa, lakini ingia kwenye ukurasa wa Alikiba, angalia show aliyoifanya Marekani. Sasa yule Alikiba kwa namna anavyoimba, nisikizeni vizuri, kwa namna anavyoimba, alafu siku moja tu from nowhere naeka battle leaders pale, nachukua wasanii wanne wa Bongo Flava, alafu nachukua classic band wako hapa, tunaweka vyombo tunavyo vya kutosha, vyombo tunavyo vya kutosha,
Ah, vya kufahamu. Tanzania nzima.
Tanzania nzima hamna bendi yenye chombo kama
tunaweka battle
Hakuna kama hiki.
hiki. Tanzania hakuna bendi yenye chombo kama hiki.
tunaweka ku Kings Music huku Town Classic. Sauti, tunataka sauti, hamna mtu kuweka sijui kompyuta kule, sauti tupu. Siku tunamchukua Barnaba huku Town Classic, THT Town Classic. Sasa hapa ukitaka kuona kuna watu wanaaibika, bora hizi zingine wanaweza katoka draw, mchukue Mwambino mvie live. Kwa hiyo Town, na uzuri nataka nimwambie mkurugenzi pia tumuombe kupitia Town Classic tufungue darasa. Tufungue darasa. Hata nyinyi mliokuwa Town Classic tunakuwa na darasa mnawafundisha. Tuna wasanii wengi wahuni hawajui kuimba. Mtu anaimba mwanzo mwisho, kompyuta inamsaidia.
Wanapata ajira.
Mwanzo mwisho kompyuta inabana. Unasikia anaimba vizuri, ambe live. Yupo binti moja alienda kuimba Dodoma. Mnajua binti wa nani, Mama Hadija. Anaitwa nani jina yake? Simkumbuki. Anaitwa nani? Mtoto nani? Nani anaitwa? Zuchu. Uliona alivyoimba Dodoma? Kompyuta mwache. Sasa njooni Town Classic tuwafunze namna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya pili. Unapandaje, unashukaje, unapandaje, unashukaje. Hawa namuomba mkurugenzi afungue. Town Classic isiwe tu bendi. Town Classic iwe chuo cha muziki. Mnanielewa vizuri? Na hii naiomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla pia hili alitazame. Tunaposema tunaomba eneo Town Classic tutengeneze eneo kwa sababu ya darasa, basi kuwe tusiwe na uzungushaji, bureaucracy isiwepo. Tupewe eneo na serikali ya awamu ya sita, tutengeneze madarasa pale, tuwaruhusu wasanii wa Bongo Flava waje kujifunza, wasiende kututia aibu, wawe mfano wa Alikiba. Tumeelewa vizuri? Kwa sababu mmesikia sauti zilizoimbwa. Mwana dada, umesema unaitwa nani? Umesikia Angel alivyoimba? Bila hajatumia mic, hajatumia kompyuta kufuta. Umemsikia Bella? Umemsikia bwana mdogo wangu? Wanaimba sauti zinakwenda. Unaweza kuuliza huyu vipi, lakini angalia hazina kama hii tunaifanyia nini? Sasa wapo kwenye mikono salama, nikiwa kama DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, tunakwenda kuwalisha watu good music band. Hatuna kelele tena. Ndugu zangu waandishi, mziki wa dance huwezi kwenda wewe kama wewe. Umeshaelewa? Mziki wa dance siwezi kusema mimi Mwijaku, hapana. Mziki wa dance una vionjo vyako, ndio maana nipo na Kamshange. Huyu anakuwa official influencer wa Mo Green Company Limited, Kamshange. Nani asemjua Kamshange umahiri wake kupitia Clouds TV Mgundini? Nani asemjua? Nani asemjua Kamshange anaposimama hasa akiamua kutengeneza au kutekeleza wajibu ilani ya Chama cha Mapinduzi, mfanyaji kazi kwanza. Huyu Kamshange unayemuona hapa, nguzo ya kipindi bora cha TV kinaitwa Mgundini, nguzo. Sasa huwezi kwenda kwenye bendi kama hujatafuta walimbwende wanaopatikana katika jiji la Dar es Salaam. Nikasema nisipapase macho, nisidanganye, nisiuongopee moyo wangu. Nimesafiri Fiesta takriban mikoa 6.
Nimemjua Kamshange. Mtu anaweza kukutana na Kamshange hivi mara moja ukamchukulia poa. Kaa na mtu ujue nini anacho kichwani. Nimefanya naye kazi huyu zaidi ya miaka 4 Clouds. Sikuwahi kumjua, ila nilivyosafiri kwenye matamasha ya Fiesta nimemjua Kamshange. Kwanza ana IQ kubwa. Mkurugenzi usichezee simu mwaniu, msemaji wa kampuni usichezee simu sikilize. Kwanza ana IQ kubwa, la pili anajua kuchambua mambo, la tatu anaweza akakupa focus. Yaani bwana, tupite njia hii unafanikiwa. Mara mwisho nilikuwa na Dubai. Mara mwisho amekwenda Dubai kwenda kumshauri mtu jinsi gani ya kuwekeza Tanzania. Uongo? Mara mwisho alikuwa Dubai, kenda kumshauri mtu namna ya kuwekeza kubwa. Nimeona jana nimekaa na mkurugenzi tulipokuwa tunaongea, nimeona na hii naomba nikupe angalizo. Nimemwona Diamond anamwandikia message bwana mkurugenzi. No, na hii nikwambie wewe meneja, mshaurini mkurugenzi. Ukiruhusu Mwambino aingize vitu kwenye hii bendi, sababu anawashawishi atumie vyombo vyenu avitumie kwenye mazoezi ya vijana wake. Msiruhusu hicho. Nimeona mimi jana kamwandikia mkurugenzi wa Mo Green Company Limited. Lazima awe na msimamo. Hivi vyombo unavyoruhusu wale watakuja watafanya mazoezi, mwisho wa siku utaanguka vibaya. Vyombo vitaharibika, hutaona faida. Na kuomba wajenge mahusiano, kwa sababu huyu ni tajiri na yule ni msanii, pengine anaomba uwekezaji wowote, sio mbaya, kwa sababu Mo Green ipo kwa sababu yake. Pengine akahitaji labda hapana, hebu na mimi nataka nikopeshe hela. Hiyo siwezi kuingilia, ni mahusiano ya watu, huwezi kuingilia. Lakini kwenye vyombo mimi nikwambia usisubutu. Meneja upo hapo unanisikia. Ukisubutu kwenye vyombo, na jana meneja akata najibu, nikamwambia meneja calm down kwanza. Hata kama Mwambino, who is he? Calm down. Jibu short. Habari mkubwa kwema, mjibu tu safi. Na nimeshukuru mkurugenzi amenielewa. Unajua kuna muda mwingine kuna vitu tukifanya kwa ukubwa tunaharibu vitu. Mwana bendi imekaa imetulia, focus yetu nzuri, tusiingize ushauri mwingi. Mara host tufanye kipindi cha bendi sio nini. Kwani TV nyingi, TV mbona zipo nyingi? Sasa mtu anakufuata tufanye kipindi cha TV kiwe kinaruka live, tunatengeneza stage inakuwa inarekodiwa inapiga live. Nikamwambia mwambie wakati wake utafika. Au mwambie mpimie. Na pia mimi nipenda bosi akamwambia mpigie Mwijaku. Makampa ushauri wa kipindi cha live tu kwenye TV hamna live, sijui tutengeneze stage, studio nzuri, vyombo vinafungwa tu tunapiga hivi na hivi. Yaani nimependa tajiri alivyomwambia wasiliana na Mwijaku akupe utaratibu. Makato yawepo. Umeelewa? Msemaji wewe upo. Na wewe unajisahau sana muda mwingine ukiona watu unajisahau sana. Naomba nikusii. Naomba nikusii. Mtu ukimwona ni binadamu mwenzio, calm down. Mwambie bwana, hii muoneni utaratibu, Mwijaku atakupeni utaratibu. Atakuja kwangu atanipigia, nitampa utaratibu. Meneja vile vile najua atazunguruka huko. Mimi hapa nimelisema atazunguka, atakuja kwako au atakuja kwa bwana. Mwambieni Mwijaku ndo anao utaratibu. Mwisho kabisa naomba nichukue nafasi hii tumshukuru Alikiba kwa kutuwakilisha. Kaupiga mwingi, kaupiga mwingi. Mwenyewe unaona anaupiga mwingi Marekani na ndio msanii wa kwanza kwenda Marekani kufanya show na kusababisha tukio kubwa la ajali. Kwa namna tu alivyoenda pale. Na hii haijawahi kutokea. Na mimi nilikuwa waandishi nyinyi mashahidi, nilikuwa naambieni mheshimuni Alikiba mnajitoa ufahamu. Mwijaku unaongea mheshimuni Alikiba. Sold out msanii mmoja, menu imejaa. Venue imejaa, msanii mmoja, watu zaidi ya laki moja. Menu full. Si ndio venue? Menu si ndio chakula? Tena msoma degree 2. Menu imejaa full package. Msanii mmoja hajaambatana sijui collab ya Marekani, sijui collab ya nani. Msanii huyu mmoja kafanya mazoezi yake ya kutosha hapa, kajipima corona imeisha, kaenda kule kuliamsha popo. Msanii mmoja. Imagine tumejitangazaje Tanzania? Kwa hiyo wasanii, huu ni wakati wenu wa kuandaa sasa faraja au asante kwa mtu kama Alikiba. Angejitokea mwandishi mmoja atengeneze documentary kwa kujitolea tu, kwa namna alivyotuheshimisha Alikiba. Tumeelewana? Waandishi tumeelewana? Kama kuna mtu ana swali na wakaribisha.
Bongo Trendy TV.